Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Nadhani tutosheke na hayo. Kuna wengine? Naam.
Malizia.
Naam, karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nazungumzia kuhusu mirathi.
Naam. Anazungumzia kuhusu mirathi.
Naam, baba mwenye nyumba amefariki, mama bado yuko hai.
Naam. Ndio.
Inazungumziwa kama hatuwezi kuuza nyumba wakati mama yuko hai, mpaka mama afe ndio tutauza nyumba.
Wallahi wanasema uongo.
Hilo ni moja.
Naam.
La,
Hilo ambalo wanasema baba yako akifa ndo mwenye nyumba. Mama yako yuko hai.
naam,
Mama anapewaga pesa yake aende kwao.
naam, hizo ni hoja ambazo zinatembea sana hapa.
Mimi nauliza na sini yake sasa utafanya. Si nyumba yake utauzisha nyumba yake yuko hai? Yuko hai utauzisha nyumba yake? Mama ndo mwenye nyumba unasikia. Mimi sikilizeni niwape mfano. Hayo ni mambo shakhsia. Wakati nimeoa mwaka wa kwanza nikapata kabinti. Kila siku nikifika namwambia, unajua kama huyo binti ana nisfu mali, ana nusu ya mali zangu. Kisha wewe una kipande cha 8 NWTM weye, kwa sababu uko na mtoto. Akaniulizaga wengine vitaenda wapi? Nikamwambia Abdallah na wengine wale wa ndugu zangu ndio watakuja kurisi. Unasikia? Mwaka wa kufuata alisali kiamu laili sana kamila, yuko anasali kiamu laili. Mwenyezi Mungu nipe mtoto mwanaume. Juu mtoto mwanaume anaziwiaga wa ndugu wako wote isipokuwa baba.
Naam.
Aliposali fajaa Salihu. Salih akaja. Nafika yani nakwenda kumtizama Salih, namshika anambia vipi? Wakingali hao wamekwambia hawamo tena. No? Ni kitu ambacho kinakaa kwenye nini? Kwenye fikra zao. Kwa hiyo mama yako anapobaki kwenye parsela ya baba yako, sio kwao. Sio kwao. Ni kwenu. Uzisheni mwende mkachukue, mkatafute kila mtu na kwao. Lakini sasa mkikawia ndo haya. Dada anabeba mimba, ukithubutu kumgusi mama yako anakupiga. Sasa hakuna mtu ana nguvu zaidi ya mama yake. Anakuja anabebe, yani wajukuu na wajukuruza, gaweni tu mirasi. Naam.
Naam, swali langu la pili. Mzee anafanya kazi, miaka imeenda, mzee amepensione, kachukua ile akiba yake kampa mke wake, wanafanya fanya shughuli pale za mantilie na nini restaurant, tumeenda hivyo, mzee kafariki, mama ndio kabakia pale.
Naam. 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 Ndio. Ndio.
Naonekana nyumba ile zikauzwa, nyumba ya mama ile, yeye ndio mwenye aliitafuta.
Ndio.
Vipi hapo sha?
Hiyo hali ilishatutokea, tukagawa mirathi, tukawagawia wote wawili. Kwa sababu mama alitoa nguvu, mzee akatoa pesa. Tukagawa mirathi, tukaacha kipande kimoja, kile kipande kingine kikawa cha baba, na mama akarudi tena akaingia mwa kile kipande cha baba. Naam, wallahu ta'ala alam. Naam. Naona tutosheke na
Ikiwa mfano anakataa msiuzi, inakuwaje?
Atakata kafiri kama ni Muislamu hatokata.
Wapo wengi wanakataa, anakwambia mpaka na yeye afe ndo muuze.
Hao sasa wanagonga sheria. Sasa hao wamegonga aya, madama wamegonga aya, Mungu alisema illa tafalu, kama mkufanya hamkugawa mirathi, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitna ardhini itazagana, ufisadi utakuwa mwingi. No. Mimi nadhani tutosheke na si ndio wa mwisho huyo. Kuna mtu kule, uliza tu moja kwa moja we. Tumalize. Tumeshazidisha dakika 5. Yuko? Ndio. Mtoto wa mtoto wake? Ndio. Inajuzu, hakuna shida. Hakuna shida. Inajuzu. Yuko kwenye mirathi kama mjukuu, sio yuko kwenye mirathi kama mtoto. Naam. Wallahu ta'ala alam. Naomba tuombe dua sasa. Allahumma aslih lana dinana alladhi yusmatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin, wa sallallahu ala nabina Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ya pili, siku ya